Rais William Ruto ameagiza kuvunjiliwa mbali kwa kitengo maalum katika idara ya upelelezi, akisema kuwa ni hatua mojawapo ya kuimarisha usalama nchini Kenya ili kuzuia Wakenya kuuawa mikononi mwa maafisa wa polisi. Hatua hiyo hata hivyo imeanza kupongezwa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Mashirika hayo hata hivyo yanaitaka serikali kubuni tume maalum ya kuchunguza visa hivyo.
Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka 5 ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika, wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda. Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. That is the history we want to forget. Let our competitors not remind us of the many things they did against this country. We have also a plan on how to secure this country so that we avoid the shame of Kenyans killed through extrajudicial killings and put in Yala River and other rivers. We're going to secure this country going into the future. So I want to promise the people of Kenya that Kenya is on sound footing.